Bana, mambo vipi mtazamaji wa MwanaHALISI TV? Karibu sana kwenye stori za mitandaoni ambaye inayokuletea ni mimi Matilda Peter. Bwana, leo nakuletea stori ya msanii mkubwa ulimwenguni kutokea Marekani maarufu kama Chris Brown. Na naamini kwamba hili jina sio geni kabisa kwa upande wako na si mara ya kwanza kulisikia kutokana na kazi au mashabiki ambao wanamfuatilia na kumpenda msanii huyu. Sasa kuna hili kubwa ambalo limeonekana kuhusishwa na kama wewe ni mkazi wa Mwanza basi hii daladala itakuwa sio ngeni kwenye macho yako mara baada ya kuliona. Hii ni aina ya Hiace ambayo inatokea Kisesa kuelekea Nyashishi, ambalo linaonekana hapa kwenye macho yangu, na daladala hii kwenye nyuma ya gari ambapo linaonekana hili kuna picha ya Chris Brown, picha mbili za Chris Brown, lakini katikati kumeandikwa jina la msanii huyo kubwa kabisa kama jinsi ambavyo linaonekana hapa. Sasa kinachoonekana ni kwamba kuna mtu alikuwa anachukua video akiwa kwenye gari yake, kwenye private car kwa nyuma, likionyesha muonekano wa hiyo gari pamoja na picha ambayo inaonekana hapo. Lakini pia wakati anachukua hiyo video tunaona kwamba ni jinsi gani ambavyo alikuwa anaongea. Alikuwa akizungumza kwamba atachukua hiyo video na kwenda kumtumia Chris Brown ili aone kama ataweza kuirepost kwenye mtandao wake wa Instagram. Lakini ndivyo hivyo ambavyo Chris Brown amefanya, msanii ambaye ana followers milioni 78.8 wafuasi hao wa Instagram ambao wanamfuata, na hakika unaweza ukakubaliana na mimi kuwa ni msanii maarufu sana kwenye kila engo. Sasa na mitaa ya Mwanza inaonekana kabisa pembeni, watu wanatembea na vibanda vinavyoonekana pale. Ile ni Tanzania, na msanii kutokea Marekani ameweza kuiweka ile video kwenye Instagram yake. Ni kama vile ni fundisho kwa wasanii wengine ambao wanapuuzia tu mashabiki wao ama wanapuuzia vitu ambavyo vinaonekana kwao kuwa vina wafuasi ama vina impact kwa namna moja ama nyingine. Hii ni MwanaHALISI TV.
Unajua cha kufanya, nataka nimpostie Chris Brown na huyu asipo nani kama wale wapuuzi wale. Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.